Tukisalia kwenye taarifa inayohusiana na COVID-19 ni kwamba hospitali nyingi humu nchini zimekuwa zikiripoti kulemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wakati taifa hili likabiliana na wimbi la tatu la COVID-19. Hata hivyo, hali ni tofauti katika kituo cha kuwatenga waathiriwa wa COVID-19 katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Kituo hicho hakina mgonjwa hata mmoja, huku afisa mkuu wa afya katika eneo hilo Pauline Amolo akisema wagonjwa wengi wameamua kuendelea matibabu wakiwa nyumbani. Serfine Achieng’ Ouma anatuarifu kuhusu kujiandaa kwa kaunti ya Migori kukabiliana na janga la COVID-19.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na COVID-19 humu nchini imepiku 2300 huku zaidi ya watu 140,000 wakiambukizwa. Hii ikiwa ishara kwamba ugonjwa huo bado umekithiri humu nchini. Serikali imechukua hatua kadhaa za kukabiliana na msambao wa ugonjwa huo ambao umekuwa mzigo kubwa kwa mfumo wa afya humu nchini. Na wakati visa vya maambukizi vikiongezeka, hospitali kwenye kaunti nyingi zimelemewa na mzigo huo, huku nyingine zikikosa kuchukua wagonjwa zaidi kutokana na uhaba wa vitanda kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi na vipumulio. Kinaya ni kwamba hali ni tofauti kabisa katika kaunti ya Migori. Kimya kinene kimegubika kituo cha kuwatenga wagonjwa wa COVID-19 katika eneo la Nyatike. Kituo hiki ambacho kina vitanda 300 kiko kilomita chache tu kutoka mji wa Migori na hakina mgonjwa hata mmoja wa COVID-19. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo, Pauline Amolo, wagonjwa wameazimia kuendelea na utunzi wa nyumbani badala ya kulazwa kwenye kituo hiki.
18 patients isolated at the GK prison, but we are yet to receive patients in Nyatike. And I think this is because right now we are focusing on home-based isolation and care for any person who tests positive to COVID.
Amolo hata hivyo anasema wagonjwa 13 wa COVID-19 wamelazwa kwenye kituo kingine cha kukabiliana na ugonjwa huo katika kaunti hii kilichoko kwenye gereza la Migori.
We are only admitting those patients who require critical or additional care within the facilities. And for that, Nyatike is well equipped. And we also have set aside the critical care unit here at MCRH in the event that we receive such patients.
Hivi majuzi gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado alitoa hakikisho kwamba wamepasha moto juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo hatari.
We are prepared. In terms of the number of isolation beds that were directed earlier by the president, we managed to obtain that level of preparedness. Na hakuna kitu imeharibika mpaka sasa hivi.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine Achieng' Ouma.